Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV. Nimekuwa nikifuatilia sana hili janga kubwa sana la moto ambalo limetokea Marekani. Nadhani hili ndio litakuwa janga kubwa sana la moto kuwahi kutokea Marekani. Ya, ni moto mkubwa sana. Na huu moto umetokea kwenye huu mji wa LA, Los Angeles. Na asilimia kubwa sana ya huu mji umeungua vibaya sana. Na huu mji utakuwa unaujua, ni mji ambao uko famous sana, umeuona kwenye movie mbalimbali. Yani huu ndo ule mji ambao huwa kuna milima fulani hivi ina maneno yameandikwa Hollywood. Yani hapa ndo Hollywood penyewe, sehemu ambapo movie zako unazozipenda huwa zinatoka. Lakini pia hapa ni nyumbani kwa mastaa mbalimbali wanaoigiza movie pamoja na wanaoimba muziki. Sababu ni muhimu kuishi Hollywood, sababu hapa ndio wanapofanyia kazi. Kwa hiyo ni muhimu kuishi karibu na sehemu unapofanyia kazi. Ya, na huu mji wa LA upo kwenye hili jimbo la California. Sasa kwenye hii video nimejipanga kukwambia kwa nini huu moto umetokea kwenye hii sehemu na kwa nini huu moto umesambaa haraka sana. Yaani kwa muda mchache sana huu moto umeshakuwa mkubwa sana na unachomeka sehemu mbalimbali, sehemu karibia 8 sasa hivi. Lakini pia tutaongea jinsi gani zimamoto wa Marekani wamekuwa wakipambana na huu moto, yani juhudi walizoziweka zinafanyaje kazi, na kwa nini watu wengi mpaka sasa hivi wanasema kuwa hawa zimamoto wa Marekani wamefeli kuuzima huu moto, sababu mpaka sasa hivi hii ni siku ya 6 huu moto bado unawaka. Sasa sijui wewe utaangalia hii video lini, lakini ya huu moto bado unawaka. Lakini pia kitu kingine ambacho tutaangalia ni kwamba nani alaumiwe. Ya, najua unasema Max, hili ni janga la asili ambalo linaweza likatokea sehemu yoyote ile, linaweza likatokea Tanzania, yani sehemu yoyote ile wanaweza wakapata janga kama hili. Ya, ni kweli, lakini niamini mimi nikikwambia kuwa kuna watu wanatakiwa kulaumiwa sana. Yani hawa watu walipewa ripoti mapema sana kwa kitu kama hiki kitatokea, lakini hawa watu hawakuchukua zile hatua stahiki za kuzuia jambo kama hili lisitokee. Ya, kuna ripoti ambayo nadhani tutaiongelea kama tukipata muda. Hii ripoti ilitoka wiki 3 kabla kuwa janga kama hili linaweza likatokea sababu ya vitu mbalimbali, lakini ya wakapuuza hii ripoti na haya ndio matokeo yake. Imetokea hasara kubwa sana, hasara karibia dola bilioni 50 huu moto ukiwa unawaka ndani ya siku 2. Sasa sijui hasara ya siku 6 au siku 7 huu moto unapoendelea kuwaka itakuwaje? Nadhani itakuwa ni kubwa zaidi ya hii. Dola bilioni 50 sio mchezo. Lakini lawama zingine ambazo zipo ni lawama za kisiasa. Ya, tunajua Marekani sasa hivi wamemchagua Donald Trump ambaye huyu anatoka kwenye chama cha Republican, ambacho hiki ni chama tofauti na kile chama ambacho kinaongoza hili jimbo la California, ambapo huku ndo moto unawaka. Hili jimbo la California laongozwa na chama kinaitwa Democrat. Hiki ni chama pinzani na kile cha Republican. Kwa hiyo ya maneno mengi sana yatasemwa kuhusu hiki chama cha Democrat kushindwa kulizuia hili janga la moto kabla halijatokea. Ya,
This is a true tragedy, and it's a mistake of the governor, and you could say the administration. They don't have any water. They didn't have water in the fire hydrants. They don't have water. And yet they have, the water comes from, you know where? Up north. And it comes down at levels. They give millions and millions of barrels of gallons of water that they have, and they send it out into the Pacific. For the Pacific, it's like a drop. It's nothing. But for California, it would take care of the whole state. So what's happened is a tragedy, and the governor has not done a good job. With that being
kwa hiyo sometimes hizi sababu za kisiasa zinaweza zikachukua front page na ukashindwa kuelewa nini hasa kinatokea. Yani sababu za kisayansi zinawekwa pembeni, lakini hizi sababu za kisiasa zinakuwa juu. Kwa hiyo mtu unaweza ukaelewa sababu za kisiasa kwa nini huu moto umetokea na ukashindwa kuelewa sayansi halisi ya kwa nini huu moto umetokea, na je, kwa nini hawa watu wameshindwa kuuzima huu moto. Na hiki ndio kitu ambacho nimejipanga kukwambia hapa leo. Lakini kwanza tuangalie ni namna gani huu moto ulianza kuwaka na kusambaa haraka sana. Okay, sasa California, hasa hii sehemu ya LA, sio wageni kwenye haya majanga makubwa ya moto. Haya majanga yamekuwa yakitokea kwenye ile eneo, historia inaonyesha kabisa. Na hii ni kwa sababu ya hali ya hewa ile eneo la LA huwa ni kavu sana, mvua kunyesha huwa zinachukua muda mrefu sana. Alafu kumbuka ile eneo la LA kuna miti mingi, lakini pia kuna vichaka mbalimbali. Hii ni kwa sababu ya milima mbalimbali ambayo ipo kwenye ile eneo la LA. Hii Hii milima ndio inakuwa na hii miti pamoja na hivi vichaka. Sasa mvua ikichelewa kunyesha kwa muda mrefu, hii miti hukauka pamoja na hivi vichaka. Na sasa kabla huu moto kuanza, mvua ilikuwa haijanyesha kwenye ile eneo la LA kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, na hivi vichaka vingekuwa vimesha kauka sababu ya kukosa mvua. Lakini tunajua kabisa ukikosa mvua lakini pia vichaka kukauka haviwezi vikafanya moto kuwaka au kufanya moto ukawaka hivi na ukasambaa kwenye eneo kubwa sana. Tumeona hata hapa Tanzania kuna miti mbalimbali huwa inakauka, vichaka huwa vinakauka, lakini moto kama huu hautokei kabisa. Swali ni kwa nini huu moto ulitokea LA na kufanya maafa makubwa hivi? Okay, tatizo lipo kwenye upepo ambao ulikuwa unavuma kwenye mji wa LA. Huu ni upepo ambao mara mwisho umeonekana au umesikika miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo ni muda mrefu sana umepita tangia upepo wa aina hii usikike California. Na huu ni upepo kwa jina la Santa Ana, ni upepo wenye spidi kubwa sana. Lakini pia huu ni upepo mkavu sana, kwa hiyo ukipita angani hufanya ule unyevunyevu wa anga kupotea kabisa. Kwa hiyo muda mchache kabla huu moto kuanza, huu upepo wa Santa Ana ndio ulikuwa unapita angani. Kwa hiyo ulifanya hewa ikawa kavu sana kwa kuondoa humidity au yale majimaji ambayo yako angani. Na kama tunavyojua upepo ukikutana na milima spidi yake huongezeka. Sasa huu upepo wa Santa Ana ulikutana na hii milima ya LA na kuongeza spidi yake. Yani spidi ikawa kubwa sana. Na sasa kwenye eneo lako ukishapata hivi vitu vitatu, kitu cha kwanza ni ile eneo leo na miti mingi sana na vichaka mbalimbali. Kitu cha pili, mvua isinyeshe kwa muda wa miezi 8. Alafu kitu cha tatu na cha mwisho kabisa ni upepo mkali na mkavu sana. Huu ni upepo wa Santa Ana. Kinachobaki ni kitu ambacho kitaanzisha moto tu, alafu kila kitu kitafanyika chenyewe. Inaweza kuwa ni kipande cha sigara ambacho mdau mmoja alikuwa anavuta, na baada ya sigara yake kuisha akaamua tupe hiki kipande msituni, na hapo ndipo moto ukaanza. Hatuwezi jua, lakini kama kuna mdau amefanya hivi sasa hivi atakuwa anawaza sana, vipi hao watu wakimkamata na wakampeleka kwenye ndoo. Lakini sometimes kwenye maeneo makavu kama haya ya LA, moto unaweza ukawaka wenyewe kutokana na jua kuwa kali sana. Moto unaweza ukawaka wenyewe kabisa. Hii imetokea mara nyingi tu. Na moto ukisha waka basi inabaki ni kazi ya upepo wa Santa Ana, au jina lake lingine ni upepo wa kishetani, kuanza kusambaza moto kwenye eneo kubwa sana. Na hiki ndio kilichotokea LA. Sasa huu moto ulianza kwenye sehemu moja ya kitajiri sana huko LA. Hii ni sehemu inaitwa Palisade, lakini sasa hivi ni sehemu 8 tofauti zinaungua moto. Sasa jinsi gani huu moto ulioanza sehemu moja sasa hivi umesambaa kwenye maeneo 8 tofauti? Okay, iko hivi. Moto ulipoanza ulianzia msituni kwenye milima, yani sehemu ambapo kuna miti mingi. Sasa hii inamaanisha hii miti inapoungua huvunjika vipande vipande, na hivi vipande vidogo vidogo huwa bado vinaungua moto. Sasa upepo mkali unapopita huwa unavibeba hivi vipande vidogo vidogo vya miti na kuvirusha sehemu nyingine kabisa. Hivi vipande vya kuni ambao bado vinaungua moto kwa Kiingereza vinaitwa fire ember, lakini kwa Kiswahili nadhani vinaitwa viginga vya moto. Okay, Waswahili msije comment na kuanza kunishambulia, sababu najua YouTube kuna Waswahili wengi sana na wamekuwa wakinikosoa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hivi ni vipande vidogo vya miti ambao huwa vinawaka moto. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, huu upepo wa Santa Ana unapofika mlimani huwa unaongeza spidi yake. Sasa unapoongeza spidi yake unaweza ukaokota hivi vipande vidogo vya moto, hivi vifire ember, na kuvirusha sehemu nyingine kabisa. Vinaweza vikaruka mjini au kwenye msitu mwingine na kuanzisha moto sehemu nyingine. Hiki ndo kinachotokea hadi nyumba za watu zinaungua. Unaweza kukuta nyumba fulani imeungua, nyumba ya jirani yako imeungua, lakini nyumba yako inaweza isiungue sababu tu hiki kifire ember au hiki kiginga cha moto kimeruka kwenye nyumba yako, hakijaruka kwenye nyumba ya jirani. Kwa hiyo distance kutoka nyumba yako na nyumba ya jirani huwa inasaidia sana. Kwa hiyo ndio maana sometimes unaweza ukaona picha mbalimbali mtandaoni, watu wanaonyesha nyumba ya katikati imesurvive, lakini nyumba zingine zote zimeungua moto, na watu wanasema hii ni miracle, yani Mungu amesaidia hii nyumba imefanikiwa kutoungua, lakini nyumba zingine za jirani zimeungua vibaya sana. Huenda hao ni watenda dhambi, alafu hii nyumba ya hapa katikati ni ya mtakatifu. Inaweza ikawa ni kweli Mungu ameamua kuisaidia hii nyumba, lakini hii inaweza isiwe miracle kabisa. Huenda upepo hujafanikiwa kurusha viginga vya moto kwenye hii nyumba, kwa hiyo ndio maana haijateketea. Au huenda hata hii nyumba zima moto aliwahi kufika na kuzima moto wake ulipokuwa unataka kuanza, ndio maana moto kuchoma hii nyumba kabisa, lakini nyumba za jirani ziliungua. Kwa hiyo Huenda hii sio miracle kabisa au maajabu ya Mungu. Na sasa kwa namna huu moto unavyosambaa, tayari umeshaunguza eneo la ukubwa wa karibia eka 40,000. Ya, lakini kwa ukubwa wa hekta mpaka kufikia sasa hivi ni hekta karibia 16,000. Ya, huwa anachanganya kati ya eka pamoja na hekta. Hizi ni unit mbili tofauti, yani kuna hekta pamoja na heka. Yani kuna eka pamoja na hekta. Okay, nishachanganyikiwa hata. Kwa hiyo hili ni eneo kubwa sana. Unaweza ukachukua wilaya moja ya Tanzania, ya ndio inaweza ikalingana na ile eneo ambalo limeungua moto hapa. Hii ni hatari. Na hizi hapa ni picha mbalimbali za satellite zilizopigwa kabla ya huu moto kuanza na baada ya huu moto kuanza. Ya, unaweza kuona picha mbalimbali. Cheki nyumba zilivyoungua, yani nyumba zimeungua vibaya sana. Ni eneo kubwa sana. Nyumba za watu, na hizi ni nyumba za matajiri sana duniani. Kumbuka mastaa, watu wanao act movie, waimba muziki pamoja na mabilionea wengine wa Marekani wanaishi hapa LA, hasa kwenye mtaa wa Palisade ambapo moto ulianza. Ya, huu mtaa wa Palisade inaweza nikaulinganisha na mtaa kama ule ambao upo Mwanza, huu ni mtaa unaitwa Capri Point, au huu mwingine ambao upo Dar, huu ni Masaki. Ya, ni eneo kubwa sana ambalo limeungua hapa. Cheki hizi picha zinavyoonyesha. Picha zingine zinaonyesha namna gani moto unavyowaka, na huu ni moto mwingine ambao bado unaendelea kuwaka, zima moto bado hajafanikiwa kuufikia na kuuzima kabisa. Ya, hii ni hatari. Na sasa mpaka sasa hivi ninavyorekodi hii video, watu karibia 26 tayari wameshaaga dunia sababu ya moto uliotokea huko LA. Lakini pia watu karibia 100,000 wameambiwa wahame makazi yao, yani wafanye evacuation, waondoke. Kwa hiyo hii inamaanisha watu wengi sana wameacha nyumba zao, lakini pia vitu vyao vya thamani. Wengine wameamua hata kuacha magari yao barabarani baada ya kupanic na kuondoka kabisa ile eneo. Kwa hiyo serikali imeamua ianze kutoa magari barabarani ili njia itengenezwe, magari ya zimamoto yaweze kupita, lakini pia watu wengine ambao wanaondoka kwenye ile eneo waweze kuondoka. Ya, hili ni janga kubwa sana. Lakini pia kama kawaida, wazee wa fursa, yani wale wazee wa upigaji, hata Marekani wapo. Yani baada ya hili janga kutokea, kuna watu baada ya watu kuondoka nyumbani kwao wameamua kuanza kuingia kwenye nyumba za watu na kuanza kuiba vitu. Hawa ni wazee wa fursa. Hata huko Marekani wapo wengi tu. Kwa hiyo serikali ya Marekani na hii ya California imeamua ianze kutumia jeshi kulinda mali za watu. Ya, kama unavyoona haya magari ya kijeshi, haya ni magari ya jeshi la California lenyewe, wanaita National Guard. Hili ni jeshi ambalo lahusika na ulinzi wa California, ndo limeanza kupiga kazi kitaa. Lakini pia polisi wapo wanalinda sehemu mbalimbali ambapo watu walikuwepo wameamua kuondoka, au baada ya kupewa oda waliamua kuondoka.
And we're going to depart back to Van Nuys. Last question was Bravo 78, the lead plane for Tanker 2.
Sasa hebu tuangalie ni namna gani hawa zimamoto kutoka LA pamoja na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Wapo ambao hadi wametoka nchi tofauti kabisa. Wapo zimamoto kutoka Canada na wengine wametoka Mexico, au niseme Mexico. Jinsi gani wanavyopambana na huu moto. Huu ni moto mkubwa sana kuwahi kutokea Marekani. Sasa siku ya kwanza ambao huu moto ulitokea, tulishuhudia zimamoto karibia 7500 wakipambana na huu moto. Ya, hawa ni zimamoto wengi sana. Kwa pamoja walisaidiana kuzima huu moto. Lakini pia tulishuhudia fire engines, haya ni yale magari ya zimamoto karibia 1100. Haya ni magari mengi sana ya zimamoto. Lakini nadhani hadi kufikia hii video inapotoka, zimamoto watakuwa wameongezeka wengi kweli, sababu wengine watakuwa wanatoka kwenye mikoa mbalimbali au majimbo mbalimbali ya Marekani. Ya, hawa zimamoto watakuja kuunganisha nguvu ili waweze kushinda huu moto, moto mkubwa kweli. Lakini pia kuna yale maeneo ambayo hizi gari za zimamoto au hizi fire engines haziwezi zikafika kabisa. Haya ni yale maeneo ya msituni. Ya, kwenye haya maeneo moto wake unazimwa na hizi helikopta. Ya, jeshi la zimamoto limetoa helikopta karibia 31, ikiwemo helikopta moja ambayo naikubali sana. Hii ni helikopta inaitwa Chinook. Ya, ni helikopta ambayo inajulikana sana. Okay, hii helikopta ukiiona huwa inakuwa na mapanga mawili, kwa hiyo inaweza ikabeba mzigo mzito sana, na kwenye hii kesi ya kuzima moto inabeba maji mengi sana. Ya, hiyo ndo Chinook. Ni bonge moja ya helikopta inayoikubali sana. Na kusema ukweli, mimi binafsi nafurahia kuona hizi helikopta zinavyobeba maji na kwenda kulenga huu moto na kuuzima kabisa. Ya, najiuliza uwezo na ujuzi wao marubani, yani jinsi gani wanavyoweza kucontrol helikopta hadi kumwaga maji pale ambapo maji yanahitajika na huu moto kuzimika kabisa. Sababu Utahitaji ufanye mahesabu ya kutosha kuhusu spidi ya upepo ili uweze kulenga target yako. Yani jinsi unavyoachia maji, una factor out upepo na unajua jinsi gani haya maji yatalenga wapi, yani target haya maji yatakayolenga yatauzima huu moto. Kwa hiyo ni amazing sana. Hawa marubani wana ujuzi wa kutosha. Ya unaweza ukaangalia hizi video ndio mwenyewe ukapenda kabisa. Ufanisi wa hawa marubani ni hatari sana. Yani mimi na imagine hawa marubani ni kama wanafanya mashambulizi kutoka angani. Ni noma sana.
Water drop coming now. This appears to be one of the Firehawk helicopters, and they are going to make a targeted and precise water drop right on that balcony. And you could see it's putting most of those flames out, even though the house, at this point, it's going to be a total loss, but they're trying to prevent it from lighting those bushes on fire.
Lakini pia wazima moto wa LA wameleta ndege zingine kubwa sana za kuzima moto. Hizi zinaitwa water tanker aircraft. Ni ndege kubwa sana ambazo zinaweza zikabeba maji mengi sana na kuuzima huu moto. Ya, hizi ndege zimekuja 6. Na mara nyingi kama umeangalia hizi video za zimamoto, utakuwa unaona zile ndege ambazo zinamwaga maji fulani mekundu. Ya, hizi ni tankers. Na haya maji yanakuwa mekundu hivi sababu 20% ya haya maji yamechanganywa na kemikali nyingine. Hii ni ammonium sulfate. Hii chemical inachanganywa na maji ili kuhakikisha kuwa haya maji yakiangukia huu moto, basi huu moto utazimika kabisa. Yani haya maji yataunyima huu moto oxygen, na oxygen ni kitu muhimu sana ili moto uendelee kuunguza. Kwa hiyo bila oxygen huu moto utazimika kabisa. Kwa hiyo ndio maana ya maji wanachanganya na hii kemikali ya ammonium sulfate, na ndio maana yanakuwa mekundu hivi. Ya, lakini pia tumeona ndege mbalimbali za jeshi la Marekani zikija kusaidia kupigana na huu moto. Hizi ni ndege aina ya C-130 Hercules. Hizi ndege kazi yake jeshini huwa ni kubeba mafuta na kujaza ndege zingine ambazo zipo angani, yani kuzipa mafuta, kufanya air to air refueling. Lakini hizi ndege zimekuja leo kupigana na huu moto. Hizi ni ndege ambazo zimetoka kwenye US Northern Command, na ndani ya masaa mawili tu hizi ndege zinaweza zikawekewa tenki la maji ya zimamoto na kuanza kufanya kazi ya kuzima moto. Kwa hiyo ni amazing sana. Ya, tunajua Marekani ni nchi ambayo ina ndege nyingi sana. Kwa hiyo jinsi wanavyopigana na huu moto kwa kutumia ndege zao, ya ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia seti zao nyingi sana ili kuzuia huu moto au kucontain huu moto. Ya, na ndege nyingine ambayo nilikuwa nataka kuisahau ni hii ndege ya ajabu sana. Na hii ndio ndege yenye bei kubwa sana kwenye hili jeshi la zimamoto. Ya, ni ndege ambayo inaitwa Super Scooper. Ya, jina lake ni la ajabu sana kutokana na uwezo wake ambao hii ndege inaweza ikafanya. Ni uwezo wa ajabu sana, kwa hiyo ndio maana bei yake ni kubwa sana. Okay, iko hivi. Hii ndege ikimaliza kumwaga maji, yani ikishamaliza kumwagia moto maji, inaenda baharini tena kuchota maji. Ya, sio kama ndege zingine zinaweza zikatua kwenye viwanja na kuwekewa maji, ambao hii ni process ambayo inachukua muda mrefu sana. Hii ndege yenyewe inaenda baharini na kuchota maji yenyewe. Ni amazing sana. Cheki inavyochota maji. Yaani hii ndege inapaa juu kidogo na bahari na kufungua vikombe vyake viwili ambavyo vinalingana na saizi ya mkono wako. Ya, sasa ikiwa inasafiri hapa juu ya bahari, hii ndege inachota maji mengi sana na kujaza tenki lake kubwa sana. Sasa cha ajabu ni kwamba hata hivi vikombe havina pampu au havitumii suction kunyonya maji. Hapana kabisa. Hivi vikombe vinategemea spidi ya hii ndege ndio viweze kuchota maji mengi sana kwenye hii bahari. Ya, ni amazing sana. Huu ni mfumo wa kufanya scooping, yani kuchota maji kama na kikombe hivi. Ya, ni amazing sana. Kwa hiyo spidi na nguvu ya hii ndege ndio inayotegemewa hapa ili hili tenki la maji liweze kujaa. Na hili tenki la maji likishajaa, hivi vikombe vinaingia ndani na hii ndege inapaa. Ya, ni amazing sana. Ni ndege yenye nguvu sana na injini zake zina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana inafanya kazi. Yani inachota maji kwa mfumo wa scooping, ni amazing sana. Na ikisha jaza tenki lake inaenda kumwaga ya maji kwenye sehemu ambapo moto unawaka. Najitahidi sana nisiongee kuhusu design ya hii ndege, kama unavyojua hii ni channel ya teknolojia. Kwa hiyo ya natamani sana kuongea jinsi ya mabawa ya hii ndege yalivyokaa, jinsi horizontal pamoja na vertical stabilizer zake zilivyokaa, lakini ya hii video itakuwa ndefu sana. Kama mnataka naweza nikatoa video nyingine ambayo itahusiana na hii ndege tu, jinsi gani inavyofanya kazi na kuzima huu moto. Lakini kuna muda hii ndege ya Super Scooper iligongana na drone ya mtu. Ya, kuna mtu alikuwa anapaisha drone kwenye haya maeneo ya moto. Ya, kumbuka ile eneo lote wameweka no fly zone, yani hakuna drone inatakiwa kupaa kwenye ile eneo la moto. Lakini ya, kuna mtu mmoja alikuwa na kichwa kigumu sana, alifanikiwa kupaisha drone yake, nadhani alikuwa anataka kurekodi huu moto unavyowaka, na kwa bahati mbaya hii ndege ikagongana na hii drone. Bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu aliyekufa na hii ndege ilifanikiwa kutua salama, lakini bado inafanywa matengenezo.
Kwa hiyo kwenye hii vita ya kupigana na moto, hii ndege imetoka vitani kabisa. Na mimi nadhani ndio ndege ambayo ilikuwa iko faster sana kwenye upande mzima wa kuzima moto, lakini sasa hivi haifanyi kazi kabisa. Nadhani zipo ndege mbili na muda wote haziwezi zikawa zinafanya kazi. Kwa hiyo nadhani nyingine watakuwa naitengeneza ili iende kufanya kazi, na huku akilipea hii nyingine ambayo ilipata ajali. Okay, huyo mtu ambaye alikuwa anapaisha drone sasa hivi wanamtafuta, nadhani polisi wakimkamata watamgawana kweli kweli. Sasa licha hizi juhudi zote ambazo zimefanywa na zinaendelea kufanywa mpaka sasa hivi, bado moto kwa asilimia kubwa unaendelea kusambaa na kuchoma maeneo mengine mapya kabisa. Tumesikia kuna moto mwingine umetokea kwenye eneo lingine na zimamoto ameenda kuuzima. Kwa hiyo hii bado ni safari ndefu ya kuuzima huu moto. Lakini siku za mwanzoni ambao huu moto ulikuwa unatokea, nilisikia watu wengi sana wanalalamikia zimamoto kutokana na juhudi zao kuwa hafifu sana. Yani juhudi za kuzima huu moto zilikuwa ndogo sana, yani zile juhudi za mwanzoni ambao huenda labda wangezifanikisha hizi juhudi zao za mwanzoni, huu moto usingekuwa mkubwa hivi. Na zimamoto wa LA wanatupia lawama zao kwenye hizi fire hydrants kutokuwa na maji.
My daughter's school, Governor, please tell me what you're going to do. I'm not going to hurt him, I promise.
Okay. I'm literally talking to the president right now. It doesn't.
I don't believe it.
I'm sorry. There's literally, I've tried 5 times. That's why I'm walking around to make the call.
Why is the president not taking your call?
Because it's not going through. Getting the resources to deal with Mississippi.
Why was there no water in the hydrants, Governor?
That's all literally being reviewed.
Is it going to be different next time?
It has to be. Has to be.
Right.
Of course.
What are you going to do?
I'm doing everything I can.
To fill the hydrants. I would fill them up personally, you know that.
I appreciate it. I literally have to call him back.
I would fill up the hydrants myself.
Okay, fire hydrants haya huwa ni mabomba ya maji ya zimamoto ambayo huwa yapo mijini, na muda wote haya mabomba ya zimamoto ya mtaani yanatakiwa yawe na maji. Yani kama bomba lako linavyokuwa na maji, unachotakiwa kufanya ni kufungua tu, maji yanaanza kutoka. Hivyo hivyo ndo haya mabomba yanatakiwa yafanye kazi, yani muda wote maji yanatakiwa kuwepo. Ili sasa zimamoto akija na magari yao kuzima moto, yao wanaweza wakatumia maji yale ya mara ya kwanza ambao wamekuja nayo, lakini haya maji waliokuja nayo yakiisha, wanatakiwa tu kuconnect pipe kwenye hii fire hydrant na kuanza kupata maji mengine na kuendelea kuzima moto. Yani haina haja tena ya kurudi kituoni kuchota maji mengine na kurudi kuendelea kuzima moto. Hizi fire hydrants zitakupa maji na utaendelea kuzima moto tu kama kawaida. Lakini kitu kilichotokea Paradise hapa ndo sehemu ambapo moto ulianzia. Baada ya saa moja tu hizi fire hydrants zikaacha kutoa maji kabisa, yani ni kama maji yaliisha kabisa. Hili ni tatizo kubwa sana. Fire engines zilikuja kuzima moto, lakini baada ya saa moja, baada ya kutumia maji yake kwenda kuconnect kwenye fire hydrant, maji hayatoki, yani gari zao hazijai maji tena. Kwa hiyo ilibidi wasubiri maji kutoka kwa muda mrefu sana. Ni kama tu hapa Tanzania zimamoto anakuja kuzima moto, alafu gari lao lakuwa halina maji au maji hayatoshi kuzima huu moto, kwa hiyo inabidi warudi kituoni au waende kwenye bwawa lolote lile kuchota maji na ili waendelee kuzima moto. Kwa hiyo nadhani hii iliwakasirisha watu wengi sana, na watu kama kawaida wakaanza kusema huu ni uzembe wa hii idara ya zimamoto ya LA, kwa nini waje kuzima moto bila maji na kwa nini hizi fire hydrant hazina maji kabisa? Sasa swali ambalo lipo vichwani mwa watu wengi sana ni kwamba kwa nini hizi fire hydrants zilikosa maji kabisa? Okay, iko hivi, tunajua haya maji ambayo yanakufikia hadi nyumbani kwako, haya maji ya bomba huwa ni maji ambayo hayasukumwi na pampu kabisa. Haya ni maji ambayo yanakuja hadi kwako kwa kutumia potential energy, yani haya maji yanapandishwa sehemu fulani mlimani, yani sehemu ya juu kidogo au kwenye tenki ambayo lipo juu kidogo, yanajazwa hadi juu, alafu mabomba mbalimbali yana connect kwenye hili tenki, na haya ndio yanaleta maji hadi nyumbani kwako. Kwa hiyo sio pampu ambayo ina push maji hadi nyumbani kwako, hapana. Pressure ya maji inayotumika kuleta maji hadi nyumbani kwako sehemu ulipo ni pressure inayotokana na potential energy ya maji. Yani hii energy ya maji inayokuwepo baada ya maji kupelekwa sehemu ya mbali, yani juu kidogo, kwenye elevation kidogo. Hii elevation, yani kwa kutumia gravity, hii elevation ndio inaleta maji hadi nyumbani kwako. Japokuwa hii njia ina save hela nyingi sana kwenye swala zima la kusambaza maji mtaani, lakini hii njia ina tatizo moja kubwa sana. Yani pressure ya maji ni rahisi sana kudrop chini na kufanya maji yasikufikie kabisa. Kwa mfano, watu wanaoishi milimani milimani ni kazi sana kupata maji, yani lazima usubiri majirani zako wafunge maji ndo wewe upate maji. Kwa hiyo ni shida sana, sababu pressure ya maji ni ndogo. Na sehemu kama LA ni sehemu ambapo kuna milima mingi sana, kwa hiyo wakazi wengi wanaishi milimani, na sehemu ambapo huu moto ulikuwa unawaka ni sehemu ya milimani.
Na sasa kitu kilichotokea kwenye hizi fire hydrant hadi kukosa maji ni pressure kupungua, yani kulikuwa kuna pressure drop. Sababu fire engine karibia 200, yani haya ni magari karibia 200 ya maji yalikuwa yananyonya maji kwenye sehemu tofauti tofauti, kwenye fire hydrant tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana pressure ikadrop haraka haraka, na kwa kuwa LA ni sehemu ambapo ipo milimani, kwa hiyo pressure ilidrop haraka sana na kufanya hizi fire hydrant zikose maji kabisa. Sababu nyingi kati ya hizi fire hydrant zote zilikuwa zimeunganishwa kwenye tenki moja. Sasa hili tenki baada ya kupata hii pressure drop, maji yakashindwa kutoka kabisa. Sio kwamba maji hayakuwepo, maji yalikuwepo kwenye hili tenki, yalikuwa maji mengi tu, lakini hii pressure ili drop na maji yakashindwa kutoka kabisa. Kwa hiyo ni kusema hii network nzima ya usambazaji wa maji kwenye huu mji wa LA ilifeli vibaya sana, yani ilikuwa overloaded karibia mara 4 zaidi. Matumizi yake yalikuwa yanatumika mara 4 zaidi, sababu huu moto ulikuwa ni mkubwa sana na fire engines zilikuwa zimekuja nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku pressure ika drop. Okay, na hii ni experiment ambayo unaweza ukaifanya. Kwa mfano ukiweza kuwaconvince watu wote mtaani kwako wafungulie maji kwenye koki zao. Okay, usijali kwamba bili zao zitaenda kiasi gani, lakini unaweza kuambia watu wafungulie maji mtaani kwako, alafu uone kama kwako maji yatatoka, sababu pressure inaweza ikawa imedrop sana na mwisho wa siku maji hawezi akatoka kabisa kwako. Hii ni issue nzima ya physics na sio uzembe wa idara ya maji ya LA. Kwa hiyo na huenda tatizo lingine ambalo lilifanya hizi fire hydrant zikakosa maji ni kutokana na haya matengenezo ambayo yalikuwa yanafanywa tokea mwezi Februari mwaka jana kwenye hili bwawa kubwa sana la utunzaji wa maji. Hili bwawa lilikuwa liko out of commission, kwa hiyo walikuwa wanalitengeneza. Kwa hiyo huenda hili bwawa lingine la kuhifadhia maji ya LA kutokuwa kazini ndio limesababisha hii pressure kudrop sana. Lakini watu wanasema kuwa hili bwawa hata kama lingekuwa kazini hii pressure ingedrop tu. Kwa hiyo kwangu mimi tatizo kubwa ambalo ninao na wazima moto wanaojaribu kuzima moto ni kwamba tokea zamani hawakufanya test ni kiasi gani cha magari yanaweza kuwa connected na huu mfumo wa fire hydrant bila kuleta tatizo lolote lile kama hii pressure drop. Kwa hiyo hawakufanya test mapema, hiki ndo kinachotokea. Wamekuja kujifunza kwenye sehemu ambapo tukio limeshatokea. Kwa hiyo na sasa sijui wewe lawama utazipeleka kwa nani, lakini naona raia wengi wa California lawama wanazitupia kwa viongozi wao. Hii yote ni kutokana na hii ripoti ya upelelezi ya LA Fire Department. Ni ripoti ya peji 22 na ilitoka wiki chache kabla huu moto kutokea. Hii ripoti inaeleza madhara ya bajeti kupunguzwa. Hii ni bajeti ya zimamoto wa LA. Viongozi wa LA, hasa namzungumzia huyu meya, aliweza kupunguza bajeti ya zimamoto karibia dola milioni 17. Na ukisoma hii ripoti, mambo ambayo hawa zimamoto walishindwa kufanya baada ya hii hela kupunguzwa kwenye bajeti yao ni kwamba inability to complete required bush clearance inspection which are crucial for mitigating fire risk in high hazard area. Hapa wanasema kutokana na bajeti yao kupunguzwa, wanashindwa kufanya inspection au ukaguzi wa kuhakikisha kuwa vichaka mbalimbali ambavyo vimekauka vimetolewa kabisa. Hivi ni vichaka ambao huwa vinaweza vikaleta moto kabisa. Okay, tunasema kuwa hii sehemu ya LA tatizo kubwa ambalo limefanya huu moto uweze kusambaa haraka sana ni kutokana na huu upepo wa Santa Ana. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefanya huu moto uweze kusambaa haraka sana ni uwepo wa vichaka mbalimbali ambavyo vimekauka sana. Na hii ilikuwa ni kazi ya zimamoto kukagua hili eneo na kuhakikisha kuwa hivi vichaka havipo kabisa kwenye hili eneo. Lakini kutokana na bajeti yao kupunguzwa, hivi vichaka havikuondolewa kabisa, na hili ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Je, sasa hii pesa wangepewa karibia dola milioni 17, hili tatizo lisingetokea? Hatujui kabisa, lakini kitu ambacho tunajua, wangeweza kufanya bush clearance inspection, lakini hiki kitu hakikutokea kabisa. Huenda hili ndo tatizo kubwa sana ambalo limefanya huu moto wa California kusambaa sana. Alafu tukumbuke California ndio jimbo pekee ambao wanatoa kodi kubwa sana, yani wakazi wanaoishi California wanatoa kodi kubwa sana kuliko state zote zile Marekani. Wanatoa hii kodi ili kuhakikisha kuwa sekta mbalimbali za serikali ziwe na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi yake, sababu hii sehemu wanaishi matajiri wengi sana, kwa hiyo ndio maana kodi wanaotoa ni kubwa sana kuliko eneo lolote lile Marekani. Kwa hiyo huu unaonekana ni uzembe sana. Dola milioni 17, hasara ambayo imetokea sasa hivi ni karibia dola bilioni 50. Kwa hiyo unaweza ukaona hili tatizo. Okay, kuna video hapa ya meya wa LA alikuwa ametoka safari Ghana, akakutana na waandishi wa habari ambao walikuwa wanamuuliza maswali mbalimbali, Na akashindwa kujibu kabisa, sababu huyu meya ndo aliyokata hii bajeti ya zimamoto. Kwa hiyo ana maswali mengi ya kujibu. Hebu sikia hapa kitu alichojibu.
Owe citizens an apology for being absent while their homes were burning? Do you regret cutting the fire department budget by millions of dollars, Madam Mayor? Have you nothing to say today?
Can you back up, boss? Appreciate it.
Have you absolutely nothing to say to the citizens today? Elon Musk says that you're utterly incompetent. Are you considering your position? Madam Mayor, have you absolutely nothing to say to the citizens today who are dealing with this disaster?
Hakujibu kitu chochote kile, yani hakuongea kitu chochote. Asanteni sana kuangalia hii video. Jina yangu ni Jmax. Najua hii video ilikuwa ndefu sana, lakini kama umeiangalia mpaka mwisho, unyama ni mwingi. Endelea kutupia like na comment ili hii video isambae kama huu moto wa California. Okay. Sio vizuri, mnisamee. Bye bye.